Karibuni tuangalie methali zote ambazo zimewahi kutahiniwa katika mtihani wa KCSE. Je, unajua mtihani wa kwanza wa KCSE ulifanywa mwaka gani? Ilikuwa mwaka wa 1989. Katika karatasi ya kwanza, swali la methali halijawahi kukosa. Hata hivyo, huwa si la lazima. Mwanafunzi huhitajika kutunga kisa kitakachodhihirisha maana ya methali lengwa. Wacha tuangalie ni methali gani zimekuwa zikitahiniwa. Mwaka 1989, swali la kwanza kabisa la KCSE, karatasi ya kwanza la methali lilikuwa ni kikulacho ki nguoni mwako. 90, mcha mwana kulia hulia yeye. 91, sikio la kufa halisikii dawa. 92, mwanzo wa makubwa ni madogo. 93, subira huvuta heri. 94, maisha ya kesho hupaliliwa leo. 95, mkono usioweza kuukata ubusu. 96, anayekutangulia chanoni hukuzidi tonge. 97, mkamia maji hayanywi na akiyanywa humsakama. 98, unapomtupa adui sipo anapoangukia. 99, mchumia janga hula na wakwao. Mwaka wa 2000, bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi. 2001, kuinamako ndiko kuinukako. 2002, dunia ni msumeno hukata mbele na nyuma. 2003, mtumai cha nduguye hufa hali maskini. 2004, mti mkubwa ukianguka wana wa ndege huyumba. 2005, jifya moja haliinjiki chungu. 2006, ukubwa ni jaa. 2007, bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi. Hiyo imerudiwa. 2008, matikiti na matango ndiyo maponya njaa. 2009, samaki huoza kuanzia kichwani. 2010, binadamu ni ngamba hakosi la kuamba. 2011, Pele hupewa msikucha. 2012, chombo cha kuzama hakina usukani. 2013, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. 14, achanikaye kwenye mpini hafi njaa. 15, usipoziba ufa utajenga ukuta. 16, chombo cha kuzama hakina usukani. 17, papo kwa papo kamba hukata jiwe. 18, mti mkuu ukigwa wana wa ndege huyumba. 19, mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. 20, mpanda ovyo hula ovyo. 21, aliye kando haangukiwi na mti. 22, mchelea mwana kulia hulia yeye. 23, mwaka jana kidole kimoja hakivunji chawa. Methali hizo ndizo zimeweza kutahiniwa katika mtihani wa KCSE. Sijui mwaka huu watatahini methali gani. Siri ya kuandika insha hii, mwanzo lazima uwe mbunifu, kwa sababu lazima utunge kisa cha kusisimua na ambacho kitaafiki maana ya methali. Pili, lazima uielewe methali kabisa, ujue kwamba insha hii huwa na pande mbili. Kila methali huwa na pande mbili. Kwa hivyo ukiambiwa uandike insha kudhihirisha maana ya baada ya dhiki faraja, lazima tuone upande mmoja, tusome mambo ya dhiki, tuone mtu ambaye ametaabika, madhila yamemwandama, yaani nusu insha iwe inaongea kuhusu dhiki.
Kisha baadaye tuone faraja, ndipo kweli tuamini baada ya dhiki faraja. Na huo huwa mtego ambao wanafunzi wengi hawajui kuuepuka. Wanafurahia methali ni rahisi, wanafurahi, alafu aya moja ndio inaonyesha upande mmoja, kisha aya nyingine zote zinaegemea upande wa pili wa methali, na kwa hivyo mwanafunzi hupoteza alama nyingi. Iwapo huelewi methali ina maana gani, achana nayo. Kuna insha nyingine ambazo unaweza jibu. Lakini kama unaielewa, hakikisha umetunga kisa cha kusisimua na pia ukashughulikia pande zote mbili za methali kikamilifu.